Bwana, kwa sasa na klabu ya Young Africans imeanza kufanyia kazi mapendekezo ya kocha wao mkuu raia wa Argentina huyo Miguel Gamondi juu ya kuachana na nyota ambao hao nyota aliweza kuwataja ambao ni wachezaji ambao kwa msimu huu hatutakuwa naye, na klabu ya Young Africans wameanza rasmi kuweza kuhakikisha wachezaji hawa wanaondoka ndani ya viunga vya kule Jangwani, ambapo wachezaji hawa sasa nataka niweze kukupatia namba moja akiwa ni Zawadi Mauya, ambaye Zawadi Mauya ni mmoja kati ya wachezaji pia ambapo hawapo katika mipango ya kuelekea msimu ujao. Hii ni kocha huyu anazungumza hivyo, Zawadi Mauya hayupo kwenye mpango. Mwingine ni Dennis Kane, ambaye Dennis Kane hayupo kwenye mpango, na hivi sasa Dennis Kane ameshakwisha kupokea ofa nyingi sana kutoka katika vilabu mbalimbali ikiwemo Mashujaa, ambao pia wameweza kumtumia ofa aweze kujiunga na klabu hiyo. Mwingine ni Yusuf Athmani, pia hayupo katika mpango wa kuendelea katika kikosi hicho. Mwingine ni Augustine Okrah, ambaye Augustine Okrah wako katika hatua za mwisho kuhakikisha wanaweza kufanikisha dili la kuweza kuachana naye, lakini kwa sasa tutakumbuka kinachoendelea ni kuhusiana na Betting United ambao wao wanataka kuweza kumrejesha katika timu hiyo baada ya kusikia kwamba hayupo kwenye mipango ya kuweza kuendelea katika msimu ujao. Kwa hivyo kwa sasa wanajiandaa kabisa kuweza kuhakikisha wanamrudisha Augustine Okrah, na kwa msimu ujao basi hatutamuona Augustine Okrah. Basi mwingine ni Metacha Mnata, ambaye hadi hivi sasa taarifa zinasema kwamba ameshakwisha kukubali ofa ya kuweza kujiunga na klabu ya Singida Black Stars na mambo yapo vizuri kabisa. Tegemea kabisa kumuona Metacha Mnata akiwa katika klabu ya Singida Black Stars. Mwingine ni Skudu Makudubela, ambaye pia na yeye hayupo kwenye mipango ya kuweza kuendelea katika msimu ujao mwaka 2024 2025. Kwa hivyo hizi ndizo update kuhusiana na wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, ambapo majina haya yameweza kupendekezwa na kocha Joe Miguel Gamondi katika msimu ujao kwamba wachezaji hawa kwa yeye anaona kwamba hawamfai na ni bora waweze kuondoka ili kusudi kuweza kupisha wachezaji wapya ambao kidogo watakuwa na ule mwitikio wa kuweza kupambana kwa jinsi ambavyo yeye anataka. Pia aliweza kuorodhesha baadhi ya nyota ambao yeye anawahitaji waweze kujiunga na klabu ya Young Africans kutoka sehemu mbalimbali, ambapo nyota hao kidogo nimekuwekea katika video nyingine. Basi hapa inabidi uweze kusubscribe katika channel hii hapa Jebison Paul TV, alafu then video hiyo utakutana naye, au unaweza kutoa comment hapo chini. Video hiyo ipo hapa hapa ndani ya kituo chetu.